Naam, niko na Hassan Bumbuli, aliwahi pia kupita pale katika klabu ya Young Africans kama msemaji, lakini pia na mkuu wa ile idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans. Hii leo alikuwepo ama yupo hapa katika program rasmi ambayo imezinduliwa na timu ya Simba Sports Club ambayo inaitwa Back to School. Simba na lengo lao ni moja tu, kurejesha mashuleni zile huduma za msingi wanazipeleka mashuleni ili ni kuhakikisha wanapata kizazi bora ambacho kitakuja kuishangilia Simba kiwa kinajua ile thamani ya Simba Sports Club. Nakwenda kuzungumza naye hapa, yeye yupo hapa, nini cha mno amekifuata hapa utakijua, lakini kuna mengi ya kimichezo. Timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itacheza tarehe 7 dhidi ya Algeria. Hii ni kuwania kufuzu Afcon. Yeye ana maoni gani na kikosi pia amekiona, nitazungumza naye hapa. Mimi naitwa mtaalamu Abdulaziz Ali Shentembo, ni Tejadu Wilvin Trains anakupa picha. Nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa na Auto Medal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani. Fika pale Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania ili uweze kuagiza magari kutoka kwao, ndipo ofisi zao zilipo, au wafuate Instagram @MedalMotors. Karibu sasa mpaka tamati, mengi utajua hapa katika mahojiano yangu mimi na Hassan Bumbuli. Salamu alaykum.
Alaikum salam, habari?
Salama bwana, mjumbe umekutoa, hongera.
Nashukuru sana bwana.
Jana mjini anasema umepoa.
Nimepoa.
Na hii kwa upande wa Simba kuja mashuleni ama back to school, unaamini ni zao la aina gani wanakwenda kulipata Simba baada ya miaka kadhaa hapo mbeleni?
Kwanza watakuwa na kizazi chenye mashabiki wanaoipenda sana timu yao. Lakini pili, watakwenda kuibua vipaji ambavyo hata kama wale wachezaji hawatacheza Simba, lakini ile motivation ya kukutana na makocha kutoka Simba, program zile na nini, tutaibua vipaji ambavyo baadaye ndo hawa akina Nickson Kibabage, akina nani ambao zamani tuliwaona kwenye timu zao, lakini hatukujua wamesoma shule gani, hatukujua program zao, tunakata Moro Kids, Moro Kids. Lakini sasa Simba watakuwa na program maalum. Lakini nimeona kwamba Simba wameshift, wamerudi kwenye route ambayo walikuwa nayo karibu miaka 13 14 iliyopita ya kuwa na program za watoto. Na nimejaribu kuteta na CEO na niambia kwamba itakuwa ni program endelevu, kwamba wale ambao watakuwa ni outstanding watakuwa wanaonekana, watakuwa wanawarudia, kwa sababu program za vijana zinaanzia kwa watoto zinakwenda kwa vijana mpaka ya under 20. Kwa maana yake hawa watakuwa wanakwenda kwa madaraja, na wao wamesema watakuwa wanawafuatilia. Kwa hiyo tunaamini kwamba baadaye tutakuja kupata wachezaji wazuri wa mpira, lakini tutakuja kupata vijana wenye afya nzuri, tutakuja kupata mashabiki bora kabisa wa Simba ambao ni wana Simba kindakindaki. Na sisi kama benki tutapata wawekaji watumiaji wazuri wa huduma za kibenki kutoka kwenye programu hii.
Sio wafujaji.
Yeah.
Sawa sawa. Mheshimiwa, kidogo tulizungumzia hili, tunafahamu kwamba hivi sasa mchezo ulio mbele yetu ni inahusisha nchi yetu ya Tanzania. Taifa Stars tarehe 7 wanakwenda kuminyana dhidi ya Algeria katika kuhakikisha wanafuzu Afcon. Na ukiangalia msimamo ulivyokaa kabla ya hapo, kwanza kikosi pengine bila shaka ulikiona ambacho kimeitwa, japo kuna zile ngendembwe za hapa na pale, huyu hajaitwa huyu na nini, bila shaka hii ni kawaida hii. Sasa bwana, mbona Tanzania wani hatumuoni, mbona alisalimu hivi na hivi? Bila shaka ni kawaida hii duniani kote, kinapoitwa kikosi lazima kunakuwa na hizi ngendembwe. Unaamini hivyo?
Yeah, najua hilo, na kikosi nilikiona ni kikosi kizuri. Kwa nchi kama yetu unachagua wachezaji ambao wameng'aa kwa wakati ule. Sasa huwezi ukamchukua mchezaji ambaye hajang'aa kwa wakati ule eti kwa sababu ana historia nzuri, pengine hana match fitness. Kwa hiyo kikosi ni kizuri, mimi naamini katika uchaguaji wa kikosi, japo kilio changu kimebaki kuwa kile kile kwamba hatuna mfumo ambao ni rasmi kabisa wa kuchagua timu ya taifa. Yaani imekuwa ni ule ule yani anayepiga kichwa pale kafunga ndio huyo tumuite, labda na hapa timu ya taifa atapiga kichwa bila kujua kwamba pale alipiga kichwa kwa sababu alipigiwa cross na mtu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo timu nzuri, lakini maneno hayakosekani. Na sisi kama wadau wa mpira, kama benki tumeingia kwenye industry ya michezo, tunawatakia kila laheri timu ya taifa ya Tanzania. Tunaamini nafasi ipo, hata kama ni finyu, lakini ni nafasi na tunaweza kuitumia na ipo.
Na hapa ni kuonyesha aka kamsimamo kalivyokaa. Aka kamsimamo kwa na yani hapa Algeria na point 15, alafu sisi point 7, Uganda point 4, Niger point 2.
Najua tumefungana na najua Uganda akishinda na anaweza kushinda tukafungana naye.
Yeah. Tunafungana naye point 7.
Lakini mimi sio muumini sana wa kutamani mwenzako apate majanga. Mimi na muumini wa kwamba nishinde za kwangu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Stars anaweza akapata ushindi.
na akawa akapata sare ambayo ikamwezesha kuwa na pointi ambazo Uganda hatazifikia. Kwa hiyo tuiombee heri timu yetu ya taifa ya Tanzania, na kwa ile kisport sport tunasema tunamwombea mabaya Uganda, lakini yote kwa yote tunawatakia kila laheri, wafanye vizuri. Na sisi kama benki tumeanza na mashirikiano kwenye mpira wa miguu, japo tunakwenda kwenye michezo mingine tutafika. Kama juzi tulikuwa na golf kwa michuano ya CDF Cup pale. Tutakwenda pia Zanzibar, tulikuwa kwenye netiboli, tutakwenda kwenye michezo mingine, lakini tumeanza na mpira. Kwa hiyo tungependa mpira uchanue zaidi, tungependa Stars wafanye vizuri, ili na sisi tuonekane kwamba kuwepo kwetu kwenye mpira kunaweza kukawa na tija, na sisi tufarijike kwamba tumeingia katika industry ambayo inakwenda kufanya vizuri.
Na hivi sasa kwa kumalizia malizia ile draw ya African Football League, bila shaka nayo ulishuhudia, na Simba ndio anakwenda kuanza kufungua mashindano katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni fahari kiasi gani kwako kama mdau wa michezo, lakini kwa nchi kwa ujumla? Sisi ndio tunakuwa wa kwanza kufungua pazia hili ambalo ni jipya kabisa katika mpira wa soka hapa Tanzania, pengine hata duniani kwa ujumla.
Ni jambo zuri. Draw niliona, nilifuatilia nikiwa kama mdau wa michezo, nikiwa kama mtu ambaye natakiwa kujenga mahusiano vizuri kwenye industry ya michezo, nikiwa kama mtu ambaye nahusika na klabu ya Simba kwa upande wa taasisi yangu nayoifanyia kazi. Kwa hiyo nimefuatilia kujua kwamba Simba wanapangwa na nani, tumeona, na sisi tunawatakia kila laheri Simba wafanye vizuri, na hautakuwa mchezo rahisi sana, lakini wanapofanya vizuri kwenye mchezo mgumu, maana yake ndipo sifa na ukubwa unaongezeka. Kwa hiyo tunawaombea washinde, wafanye vizuri ili sifa ya nchi, sifa ya klabu iweze kwenda mbele. Na sisi kama NMB tukiwa attached kwa Simba, Simba ambayo imemfunga Al Ahly, tutasikia faraja kubwa sana.
Unajisikia vizuri bana, mimi nikushukuru sana.
Yes, asante sana, kushukuru sana.
Huyu ni Hassan Bumbuli, nimezungumza naye hapa mengi ya kimichezo, kubwa ikiwa ni hii leo Simba Sports Club wakiwa na uzinduzi wa programu yao mpya ya Back to School, yani kwamba wanarejea katika mashule. Hii yote ni kuhakikisha wanakuwa na kizazi bora cha wanamichezo ambao wanaipenda Simba Sports Club na zile baadhi ya huduma muhimu ambazo kama Simba wanapaswa kuzipeleka mashuleni. Umemsikia hapa, lakini pia kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inatuhakikisha katika kuhakikisha inaweza kufuzu mataifa ya Afrika, yani AFCON. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tijadu Wilvin Trends anakupa picha. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Toshikago. Hawa ni watu ambao wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi zote za Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, lakini pia na Rwanda.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.